Ndugu zangu wa Tanzania, ni wazi kabisa mwenye macho anaona na mwenye masikio ayasikie hayo. Ninaomba muangalie Cheni TV kwenda mbele.
Hudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa upande wake, aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Anna Makinda alikuwa ni mmoja mwalikwa katika sherehe hiyo. Spika Makinda alieleza, naomba tumsikie.
Waheshimiwa wabunge, tunaanza kipindi. Mheshimiwa Tundu Lissu, naomba ukae chini tafadhali. Jamani, humu ndani kuna waandishi wa habari. Sasa kama Nikki Mbishi, naomba ukae chini basi. Tunapoenda kwenye hoja FDQ, tunapoenda kwenye hoja, get to the point katika hoja muhimu. Sasa kama Nikki Mbishi sijui atasema hili, FDQ utasema hili, huu utaratibu wa wapi? Tunaendelea. Mheshimiwa John Samuel Malecela, swala nyongeza.
Kwa matatizo kama haya ya kunichagua bungeni, Mheshimiwa Spika, mimi naona ni swala soft sana kulirekebisha, kwa maana ninaamini leo kila mtu ataenda kulala na mke wake, ila naomba mtumie salama waheshimiwa. Baada ya kutamka hayo, naomba kuwasilisha.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu Mstaafu Mizengo Pinda, hoja.
Lakini pengine mimi niseme, Mheshimiwa Spika, ikitokea Fid Q amefanya fujo na ameambiwa asifanye hiki, akaamua na yeye kukaidi, atapigwa tu. Maana tumechoka sasa. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi niwashukuru na niwapongeze sana. Baada ya kutamka hayo, sitakuwa na mengi, naomba nafasi ya viongozi.
Asante Mheshimiwa.
Na huyu ni Bwana Edward Ngoyai Lowassa, alikuwa na haya, tumsikie.
Mabadiliko. Niliwaambia Watanzania serikali ya kila mtu, na Watanzania tuna wajibu wa kujivunia people.
Na huyu ni hayati Baba wa Taifa, alikuwa na haya, tumsikie.
Sera ya Wazanzibar. Wakoloni hawa walikuwepo ni watu waja. Kwa hiyo wakawa wanakuja huko wanataka. Kipindi kile wasanii wa hip hop walikuwa ni wachache. Wakasema watambue hivi, watambue. Fid Q wakati anaanza kuimba hip hop alikuwa bado kijana mdogo mdogo sana.
Unaweza kuiga sauti ngapi za watu?
Kwanza mimi nimeanza katika stand up comedian, nikaja katika uigizaji wa sauti. Maswali haya huwa nakumbana nayo sana, lakini mimi nina sauti nyingi, sinaga idadi ya sauti
Unaweza kusema labda unaweza kuiga sauti ya nani na nani, hasa ile ambayo imekukaa kichwani muda wowote yani.
sana, japo nyingi, lakini ya sasa ni hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na ya Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya 5 Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Na huyu rais wetu wa awamu ya 5 alikuwa na haya, tumsikie.
Ndugu zangu wa Tanzania, nilikuwa nataka niwaombe kwa unyenyekevu mkubwa kweli kweli, na niliona katika haya ni lazima niseme ukweli, kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Na nataka niwaambie Watanzania, mimi nachukia sana wale watu wanaopiga dili, na ndio maana kuna kipindi mpiga dili kaguo kalikuwa kakimtosha kidogo, ni lazima atupe. Sasa katika serikali ninayoiongoza, ukijijua kama una suruali na Bana, una shati ni heri uiweke, kwa sababu huku tunapoelekea hata kama inakubana ni lazima itakutosha tu.